Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni OSTAZ JUMA na Musoma. OSTAZ JUMA na Musoma bwana ameamua kuzungumza mambo mazito kweli kweli kumuhusu Diamond Platnumz, na pia vile vile ameamua kutoa ushauri kwa Harmonize Konde Boy kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza huko mitandaoni. Na OSTAZ JUMA bwana amegusia topic ambayo tulikuwa tunaiona hapo before, ni kwamba Diamond alikuwa karibu sana na Barnaba. Tunafahamu kwamba Barnaba bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wako katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa muda mrefu, na pia vile vile ameshawasapoti vijana wengi. Yeah, Barnaba bwana amewasapoti vijana wengi sana ambao wamemkuta kwenye game. Sasa hivi karibuni tu ni kwamba Barnaba alitoa album yake, moja kati ya album ambayo ilikuwa ni album kali sana na alipata support kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Diamond alirusha uzinduzi wa albamu hiyo kupitia channel yake ya Wasafi, alipiga promo, alifanya naye collabo, alimpa support ya kutosha, ni mpaka kuna baadhi ya wasanii wa Wasafi pia walipewa fursa ya kushirikiana na Barnaba katika albamu hiyo ambayo ilikuwa ni moja kati ya albamu kali sana. Then baada ya hapo waliperform takriban, kulikuwa kuna performance kama mbili hivi tofauti tofauti kutoka kwa Barnaba na Diamond. Yani Diamond alionyesha ushirikiano wa hali ya juu. Sasa watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba ukaribu wa Diamond na Barnaba umetokea wapi, na kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba Diamond alikuwa ana pasenti au alikuwa anataka kutengeneza, alitaka kutumia lile tukio la uzinduzi wa album ya Barnaba kama content kwa namna moja au nyingine. So kuna watu wakasema kwamba Diamond amekuwa karibu na Barnaba kutokana na kimaslahi zaidi, yani amefanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza maslahi zaidi kwa upande wake. Lakini baada ya hayo yote kupita, tukaona hata Barnaba naye pia alikuwa pia akimsupport Diamond kwa kila kitu. Kama unakumbuka vizuri, kuna mpaka tukio la birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz ilifanyika South Africa. Barnaba naye pia alikuwa ni kama mwanafamilia, na yeye naye pia aliongozana na Diamond kwenda kwenye sherehe hiyo ya birthday ya binti yake huko South. So OSTAZ JUMA bwana ameligusia hilo swala, amezungumzia hiyo issue ya kipindi hicho ambapo Diamond alikuwa karibu sana na Barnaba kwenye swala zima la kumsupport, and then akagusia tena issue nyingine ambapo akadai kwamba hivi karibuni tu hapa siku ya juzi, kipindi Diamond ametoka Uganda kwenda kuperform, ni kwamba Barnaba bwana alifunga ndoa rasmi. Ilikuwa ni siku ya harusi ya Barnaba na mpenzi wake. So katika harusi hiyo watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba kutokana na support ambayo Diamond alikuwa akimpa Barnaba before, ukaribu alikuwa nao, na pia vile vile kutokana na support pia ambayo Barnaba naye pia alimpa Diamond, watu wengi sana walikuwa na expect kwamba Diamond ataapia au atakuwepo katika hiyo harusi ya Barnaba. Lakini sasa mwisho wa siku bwana, mambo yamekuwa tofauti, ni kwamba Diamond hakutokea katika harusi ya Barnaba, na pia vile vile sio tu kwamba hakutokea, hakukuwa hata na msanii yoyote yule wa WCB ambaye alitokea katika harusi hiyo, zaidi tu ya waandishi wa habari. Umeona bwana, so ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo OSTAZ JUMA bwana amevigusia na amezungumza mengi sana mazito kuhusiana na hiyo, akiwa amemkandia kweli kweli Diamond Platnumz. Na pia vile vile OSTAZ JUMA kuishia hapo kwenye kumkandia Diamond kwenye hiyo issue ya kutokea katika harusi ya Barnaba. Vile vile ni kwamba amekandia mpaka house party ambayo ameifanya Diamond hivi juzi tu katika ambayo inahusiana na uzinduzi wa nyimbo ya Enjoy ambayo ameshirikiana na Jux. Lakini pia akatoa ushauri kwamba Harmonize inatakiwa atoe ngoma as soon as possible na afanye house party, amuonyeshe Diamond kwamba house party inatakiwa ifanyike vipi. Kwa mujibu wa OSTAZ JUMA mwenyewe anadai kwamba house party ya Diamond Platnumz ilikuwa ni ya kishamba sana. So tuko naye hapo OSTAZ JUMA kwenye line, nataka umsikilize yeye mwenyewe akiwa analizungumzia swala hilo ambalo nimetoka kukuelezea sasa hivi hapa. Nataka hapo msikilize OSTAZ JUMA, tuko naye hapo.
Kama mnakumbuka hapo kipindi cha nyuma, Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba. Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba, wakionekana kutrendi na kutembea pamoja mpaka kwenye shughuli ya mtoto wa Dynamo South Africa. Barnaba alienda kwenye birthday, wakipiga mapicha mengi sana na Barnaba kusema kwamba huyu ni brother yangu bwana, kanisaidia sana, ni brother yangu. Yani walikuwa kitu kimoja sana. Lakini nashangaa hapa juzi Barnaba ameoa, sikumuona Dynamo wala mtu wa karibu wa Dynamo zaidi ya wafanyakazi tu walienda kuchukua mapicha picha pale. Pamoja na hivyo kutokuonekana Dynamo, pia kuiposti harusi ya Barnaba hakuiposti kumtakia heri na maisha mapya ya ndoa. Dynamo huwa anajali sana mambo yake, huwa anajali sana watu wamsapoti katika mambo yake, lakini yeye kusapoti wenzake huwa ni ngumu sana. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwe inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwe inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania, haije kufanyika house party kama hiyo. Dynamo una roho mbaya sana, haki ya Mungu, una roho mbaya sana. Haya basi, kwenye harusi kwenda unaweza kusema nilikuwa kwenye harusi, nilikuwa kwenye show Uganda. Hata kuposti harusi pia umeshindwa. Kuiposti harusi ya Barnaba umeshindwa. Kumtakia heri ya maisha mapya, nakutakia heri ya maisha mapya mdogo wangu. Ndio inatakiwa uvumilivu, wanawake wako hivi, unamtolea maneno tu mazuri yaani kama unamshauri. Pia hakuna roho mbaya kama jinamizi.
So hayo ndo maneno ya OSTAZ Juma na Musoma kufuatia tukio ambalo yeye ameliona kwamba Diamond hakutokea katika sherehe ya Barnaba, kitu ambacho kimemshangaza kutokana na ukaribu ambao ulikuwepo hapo before kati ya Barnaba na Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumeangalia hapa baadhi ya maoni kwenye comment section. Wadau mbalimbali bwana wamejitokeza kuzungumza ya kwao. Kuna mtu mwingine anasema kwamba watu wengi sana kiukweli hawajapendezwa na kitu ambacho OSTAZ Juma amekisema, lakini pia vile vile watu wengi sana wamekuja kuzungumzia kuhusiana na Harmonize pia kwamba amekuwa kimya sana. Harmonize amekuwa kimya, anatakiwa atoe hela, na ni issue ambayo imegusa sorry, itatoa hela, anatakiwa atoe ngoma. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, tatizo la wasanii wengi ni wajinga, Mondi anawazidi akili, ndio maana. Hii ni moja kati ya comment hapa. Ndio maana pale anapowahitaji kuwatumia Mondi anawamudu, anawatumia kisha baada ya hapo akimaliza ya kwake anawamwaga, sababu Mondi kwanza kabisa hataki mtu yoyote apate zaidi yake. Yaani hilo wasanii wanatakiwa wakae wakilijua na wakae naye makini na Mondi, yani rohoni mwake kuna ubaya mwingi sana, na nje ya uso wake kuna uzuri feki anaouonyesha hata kwa mashabiki anaonekana mwema, lakini Mondi sio mtu kabisa yule jamaa, yule sio mtu kabisa yule jamaa. Na washangaa wakina Whozu, Official Nai, Jux pamoja na Gigy Money na wengine wanaotumiwa, sijui watu hawaoni, sijui anawapaga nini. Aise, Mondi akili ni nyingi sana na anawazidi wenzake, ila kwa Kiba jamaa kadunda. Kiba akili zake ni nyingi kuliko Mondi. Umeona? So hiyo ni comment mojawapo ambayo imekuwa highlighted katika post ya OSTAZ Juma na Musoma. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.